Amen. Karibu katika somo hili. Somo hili litakusaidia kwa wewe unayenitazama na wewe unanifuatilia. Somo hili litakusaidia sana. Naomba unisikilize hadi mwisho. Kuna kitu kikubwa sana utajifunza na litakufungua sana katika jina la Yesu Kristo. Hizi ni siku ambazo watumishi wote wa Mungu, popote pale unaponisikia we kama ni mtumishi wa Mungu, ni unatakiwa uwe makini sana. Upendo kwa watumishi wa Mungu umepoa. Yaani tunavyozungumzia upendo kwa watumishi wa Mungu umepoa, ni njia ambayo shetani anaitumia kupoza au kuondoa ule upendo ambao watumishi wa Mungu wangetakiwa wawe nao. Watumishi wengi wa Mungu wameingia kwenye migogoro ambayo hawatambui kana kwamba wako kwenye migogoro, lakini hiyo migogoro inaondoa utukufu wa Mungu. Hiyo migogoro shetani anatumia kuwatawanya katika hatima zao, kuwatawanya katika huduma zao, kuwatawanya katika huduma ambazo Mungu kaziweka ndani mwao. Unashangaa leo hii, unashangaa mchungaji huyu aongee na mchungaji huyu, sijui mwalimu huyu wa kiroho aongee na mwalimu huyu, nabii aongee sijui na mtume, mtume aongee na mwinjilisti. Na napenda niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu amekuita kwa makusudi. Mungu kama amekuita kumtumikia, amekuita kwa makusudi, na pia anahitaji upendo. Yaani wote watumishi wa Mungu wote, wewe kama ni mchungaji, mwalimu, nabii, mtume, mwinjilisti, kuna kusudi ambao Mungu kaliweka ndani mwako. Msidharauliane, usidharau huduma ya mwenzako kaiona, huyu mtu hafai, mimi ni bora zaidi, yule hafai, mimi ndo nafaa zaidi. Hapana. Na hii jambo la kudharauliana ni jambo la hatari sana kwa watumishi wa Mungu, ni jambo la hatari sana. Naombeni mliangalie sana, kwa sababu msipoliangalia mtajikuta mkiwapeleka watu sehemu ambako sizo, ambako ni sehemu za hatari sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu msidharauliane. Naomba kila mtu amthamini mwenzake, kila mtu ampende mwenzake. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu Kristo alituachia agizo la upendo, manake tupendane. Unashangaa sasa leo hii mchungaji huyu anamsema mchungaji huyu hapa mwingine vibaya, mchungaji huyu anamsema mwalimu huyu wa kiroho vibaya, mwalimu wa kiroho huyu anamsema sijui mwinjilisti vibaya. Sasa ni kitu ambacho watumishi wa Mungu inabidi kuwa macho sana, kwa sababu ukiangalia Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa 34, Yohana 13 mstari wa 34, ni maneno ya Yesu Kristo anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Unaona sasa Yesu Kristo kabisa anazungumza, anasema mpendane ninyi kwa ninyi. Sasa watumishi wa Mungu wote tuna kazi ya watu watakuwa waende mbinguni. Manake wewe upo duniani unamwakilisha Mungu duniani. Lakini upendo, kwa nini upendo, yani kwa nini upendo upoe kwa watumishi wa Mungu? Kwa nini? Unashangaa mchungaji huyu haelewani na mchungaji huyu, mtume huyu haelewani sijui na nabii huyu, nabii huyu haelewani na mwinjilisti huyu. Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini? Watumishi wa Mungu inabidi muwe makini sana, muwe makini sana, kwa sababu ni kitu cha hatari sana kama upendo kwa watumishi wa Mungu ukipoa. Upendo ukipoa kwa watumishi wa Mungu, jua shetani ana agenda kabisa ya kuharibu huduma zenu. Unashangaa ni hatari sana kujiona wewe ni bora sana kuliko mwenzako. Ni hatari sana wewe kama ni nabii, mwalimu, mchungaji, mtume au mwinjilisti, kujiona wewe ndio unafaa zaidi kuliko wenzako ni kitu cha hatari sana ambacho unatakiwa ujihadhari sana, kwa sababu usipojihadhari utaanguka. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto mstari wa 13, ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu lasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Unaona sasa, ni maneno ya Mungu. Kama una upendo, mtumishi wa Mungu, kama unamsema mtumishi mwenzako vibaya, unamchukia mtumishi mwenzako vibaya, unamwona kama hafai, Yaani hata kama unawafungua watu mamilioni na mamilioni, kama una upendo wewe ni yani si kitu kabisa mbele za Mungu. Hata kama una uwezo, wewe ni nabii unazijua siri zote za Mungu, kama una upendo yani si kitu kabisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni lazima muwe na upendo, ni lazima mfanye kazi ya Baba kwa umoja. We kama nabii fanya kazi kwa uaminifu ya kinabii, we kama ni mtume fanya kazi ya Mungu vizuri ya kitume, kama we ni mwinjilisti fanya kazi ya kiinjilisti vizuri, kama we ni mchungaji fanya kazi ya utumishi ya kuchunga vizuri, we kama ni mwalimu fundisha vizuri. Acheni kupigana, acheni kupigana majungu. Nyie ni familia moja, ni watoto wa familia moja, na Mungu anahitaji muishi katika upendo. Lakini sasa unashangaa upendo leo hii umepoa kwa watumishi wa Mungu. Unashangaa mtumishi wa Mungu huyu anamsema mtumishi mwingine vibaya. Tambua ninyi ni familia moja. Yesu Kristo akasema mpendane ninyi kwa ninyi, manake yani wote watumishi wa Mungu ninyi ni familia moja, hata kama mko vitengo tofauti, lakini ni familia moja. Unashangaa huyu mtumishi haelewani na huyu mwingine, ni kitu cha hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha hatari sana. Kwani ni watumishi wa Mungu lazima kuwepo na maelewano, lazima muelewane. Lakini ukishangaa mnaanza kupigana majungu, huyu mtumishi haelewani na nabii, huyu mchungaji haelewani na mtu fulani, huyu hapa sijui anamuona mwenzake vibaya, huyu hapa anajiona yeye ndio bora kuliko mwenzake. Nataka niwaambie kitu. Kila mtu ameitwa kwa kazi maalum na ana maelekezo yake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni lazima utembee umsikilize Mungu anasema nini. Achaneni kupigana majungu, ifanyeni kazi ya Mungu. Achaneni kudharauliana ukajiona wewe ni bora sana. Hapana. Neno la Mungu asema na kila mtu amhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko yeye. Yaani usije ukajiinua ukajiona huduma yangu ndio inafaa, hao wengine hawafai. Huduma yangu mimi ndio nafaa sana, ukawadharau wengine. Ni kitu cha hatari. Kila mmoja amepewa maelekezo yake, amepewa kazi yake ifanye. Usimdharau mwenzako. Watumishi wa Mungu leo hii wamekuwa wakidharauliana, leo hii wamekuwa wakipigana majungu, leo hii wamekuwa yani mtu ndo anajiona ni bora sana. Sikiliza niwaambie, ni hatari sana unapomdharau mwenzako ukajiona we ni bora kabisa, ukajiona we ni zaidi ya huyo mwenzako. Ukijiona hivyo, kama umefikia hatua hiyo, jua muda sio mrefu utaanguka, na anguko hilo litakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, msidharauliane, usimdharau mwenzako, usidharau. We kama ni mtume, fanya kazi yako ya kitume vizuri kwa uaminifu. We kama ni mwinjilisti, fanya kazi yako ya kiinjilisti vizuri kwa uaminifu. We kama ni mchungaji, usimdharau mwalimu, usimdharau nabii, usimdharau mtume, usimdharau mwinjilisti. Wote mnatakiwa muishi katika upendo, kwa sababu upendo ni Mungu. Yaani upendo, Mungu ni pendo. Kwa hiyo hata watu wote wanayemtumikia Mungu ni lazima muwe na upendo. Onyaneni. Ukiona mwenzako usimseme vibaya, unaona mwenzako kakosea, mfuate, mwelekeze. Yaani hicho ndo kitu ambacho Mungu mwenyewe anataka kwa wanawe. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji usimdharau mwalimu, kama wewe ni mwalimu usimdharau nabii, kama wewe ni nabii usimdharau mtume, mwinjilisti au mtu yote yule usimdharau. Fanyeni kazi, wote ni familia moja. Msianze kupigana majungu, sijui huyu hafai, huduma yake haifai, sijui ile pale hafai. Hapana, kila mmoja ana maelekezo yake. Kwa hiyo unatakiwa uyafuate ile maelekezo ambayo Mungu amekuagiza uyafanye. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 6 mstari wa 16, Mungu anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukatafute haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Umeona sasa, upendo. Upendo una nguvu, na unapokuwa mtumishi wa Mungu ukikosa upendo, tambua na kwamba hata kama unafanya miujiza mikubwa sana, lakini kama umekosa upendo, haumpendi mtumishi mwenzako na mdharau, tambua hilo ni anguko kabisa. Usije ukajiona huko juu sana. Ndio maana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea pale, unaona anaposema neno la Mungu lasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Umeona? Yaani hata kama una imani kubwa kiasi gani, unaweza ukaliambia pepo sasa wewe ondoka sasa hivi, likaondoka sasa hiyo hiyo. Kama hauna upendo, yani ni bure, kwa sababu Mungu anataka watoto wake wote waishi kwa upendo. Sasa unashangaa mtumishi wa Mungu huko kwenye nafasi ya utumishi, mnaanza kudharauliana, unamdharau mwenzako, unaona kana kwamba yeye hafai. Ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, popote pale unaponisikia, ni lazima uwe na upendo na mtumishi mwenzako, usimdharau. Hata kama yani hizi dini zisifanye zisiwafarakanishe. Hakuna mbingu ya dini fulani, hapana. Mbingu ni ya wana wote wa Mungu ambao wameamua kutembea kwenye mapenzi yake. Kwa hiyo ni lazima uishi katika upendo. Ukisoma katika kitabu cha Waraka wa pili wa Timotheo mstari wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7 imeandikwa, mwana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi na ya upendo. Yaani hatukupewa roho ya woga, bali tulipewa roho ya nguvu na ya upendo. Kumbuka wewe umetoka mbinguni, yani wote mmetoka mbinguni. Sasa msifarakane, msifarakane. Unashangaa mara huyu mtumishi huyu haelewani na mtumishi huyu, anapigana majungu. Wote ni familia ya Mungu, lazima na kila moja Baba amempa kazi yake, na ile kazi ina maelekezo. Kwa hiyo usije ukadharau kazi ambayo Mungu kaiweka ndani ya mwenzako, usije ukadharau ukaona huyu mtu hafai. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, acheni kudharauliana, hebu acheni kupigana majungu. Nyinyi ni watoto wa familia moja. Shetani anatumia silaha ya kuwafarakanisha ninyi ili ule upendo upotee. Agizo kuu ambayo Mungu alituachia akasema, mwanangu, mpendane ninyi kwa ninyi. Maanake lazima muwe mna upendo. Unapoona hata mwenzako amekosea, ni lazima umfuate, labda rafiki yangu, kuna jambo hili na hili nataka nikuelekeze. Ila msifarakane, nyinyi ni familia moja. Mnapofarakana upendo unapotea, na upendo unapopotea maana yake shetani anapata nafasi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima watumishi wa Mungu sehemu yote pale mnaponisikia, ni lazima muishi katika upendo. Agizo kuu ambalo Yesu Kristo aliacha ni upendo. Msifarakane, nyinyi ni watoto wa familia moja na mnafanya kazi ya baba moja. Kwa hiyo msifarakane. Usije ukamdharau mwenzako ukaona kana kwamba yeye hafai. Usije ukadharau huduma ya mwenzako ukaiona kana kwamba huyo ndo hafai, mimi ni bora zaidi. Hapana, Mungu hataki aangalie hivyo. Yaani ishini kwa upendo, mpende mwenzako kama unavyojipenda wewe. Usije ukamdharau kila mtu unayemwona hapa duniani. Mungu kaweka kusudi ndani mwake na la kipekee, na kazi ambayo Mungu kamwitia inakuwa na maelekezo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, usije ukamdharau mtumishi yote wa Mungu, usimdharau mwenzako. Yaani hata kama wewe ni nabii, usijione wewe ndio bora sana kuliko manabii wengine. Hata kama wewe ni mtume, usijione ni bora sana kuliko watume wengine. Hata kama wewe ni mchungaji, usijione wewe ni bora sana kuliko wachungaji wengine. Hata kama wewe ni mwinjilisti, usijione wewe ni bora sana kuliko wainjilisti wengine. Hata kama wewe ni mwalimu, usijione wewe ni bora sana kuliko walimu wengine. Tambua kila mmoja kuna kazi ambayo Baba ameitoa aifanye. Kwa hiyo ni lazima uifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Ni maombi yangu kwa watumishi wote wa Mungu, na waombea Mungu awafunike katika jina la Yesu. Ninaachilia moyo wa upendo kwa watumishi wote wa Mungu duniani kote, mataifa yote. Ninaachilia moyo wa upendo. Roho ya mafarakano ninaifunga katika jina la Yesu. Ewe shetani unaitumia silaha ya mafarakano, ninaifunga silaha yako, haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Silaha ya mafarakano kwa watumishi wa Mungu ninaifunga kwa damu ya mwana kondoo, haina mamlaka katika jina la Yesu. Ile silaha ya mafarakano, ile silaha ya chuki ninaifunga kwa damu ya mwana kondoo, ninaifunga katika jina la Yesu. Ewe shetani unaitumia silaha kuwasambaratisha watumishi wa Mungu, unaitumia silaha ya chuki ya mafarakano, hiyo silaha kujiinua, ninaifunga katika jina la Yesu, haina mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Ninawafungua watumishi wa Mungu, ninarejesha upendo wa kimungu kwa watumishi wa Mungu wote duniani kote katika jina la Yesu. Ninarejesha upendo wa kimungu kwa damu ya mwana kondoo. Ninarejesha upendo wa kimungu kwa wachungaji, kwa walimu, kwa manabii, kwa mitume, kwa wainjilisti wote. Narejesha upendo wa kimungu katika jina la Yesu. Narejesha upendo wa kimungu, upendo wa kimungu, upendo wa kimungu utawale kwenye huduma zao, utawale kwa damu ya Yesu, utawale kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu, utawale, utawale, utawale katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Kikubwa sana ni upendo. Naomba ishini katika upendo, msidharauliane. Upendo wa Mungu uwaongoze, kwa sababu Mungu ni pendo na wote wanayemfuata inawapasa watembee katika pendo lake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, acha kumdharau mwenzako, acha kumpiga majungu mwenzako. Usijione we ni bora sana, ukajiona we ndo unafaa sana, ukajiona we ndo unajua kufundisha sana kuliko wengine. Hapana, mbingu ni mbingu ambao ni moja na agizo kuu ni upendo. Kwa hiyo mpende mwenzako, usimdharau, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuinua katika jina la Yesu. Ukitaka Mungu akuinue sana, kuwa na upendo. Mpende mwenzako, mpende mtumishi mwenzako, ishini, nyie ni familia moja, msifarakane, msipigane majungu, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonane.